Mkurugenzi wa Manispaa ya Kiambu Paul Mwendia pamoja na timu ya utekelezaji wa jamii walifanya mkutano muhimu leo kuchagua maafisa wapya ambao watakuwa mstari wa mbele katika kuripoti ukiukaji wa sheria za mazingira. Katika mkutano huo alihudhuria washirika mbalimbali wakijumuisha Mburu Kangethe ambaye alipokuwa mtaalamu wa mazingira awali na bado anaendelea kuchangia jitihada za ufuatiliaji wa mazingira, pamoja na John Kibaki, meneja wa kata Uthiru, na Mwaniki Kifagio ambao amekuwa mstari wa kwanza katika kuhakikisha usimamizi bora wa mazingira. Mkurugenzi Paul Mwendia alielezea umuhimu wa kuchagua timu yenye ujuzi na uaminifu ili kuhakikisha kuwa uchunguzi wa mazingira unafanyika kwa ufanisi. Ni jukumu letu kuwalinda wananchi wetu na mazingira yetu dhidi ya uharibifu. Kupitia uchaguzi huu, tunatarajia kuimarisha juhudi za kulinda mazingira yetu kwa kushirikiana na jamii, alisema Mwendia. Mburu Kangethe alitoa mchango wake kwa mkutano huo akisisitiza kwamba tunaendelea kujitolea kuimarisha mazingira yetu na kazi hii itasaidia kufungua mlango wa ushirikiano na wataalamu na wananchi wote.
Thĩinĩ wa baraza na hau hatieheretio. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire Kabete thĩinĩ wa ũtheru tondũ nĩ niĩ ndarĩ waziri hĩndĩ ya kwaga na mũndũ erĩtwo a choose gĩtuĩka inyuĩ nĩ inyuĩ champions ningĩ to gũkũ kwerũ atĩ mũndũ nĩ responsible na kũheana information ona kũrĩ MM. MM nĩ manager. Mũndũ akera mũndũ nĩwe kaũru, mũndũ ndakambe kũrũa na andũ.
Ĩĩ nĩguo.
Mũndũ nĩ ere mũndũ ũrĩa eka ũru ĩgaikũrũka level ĩtarĩ tũteciragia atĩ mũhĩtũkĩri ndangĩtĩkĩra kũingĩra nĩ ũrĩa arona kũhana na gĩko ũrĩa kwagire parking na ndũnyũ andũ mateithagio nĩ mbia ng'eni na mũndũ ũcio wona mbia ng'eni nake nĩ ainvestaga gũkũ. Rĩu tiga nĩ ũrĩa hihi andũ maracenjirie.
Mkutano huo ulifanyika kwa umoja na nia njema ya kuhakikisha kuwa kila hatua inachukuliwa inalenga kuimarisha ulinzi wa mazingira, huku wakishirikiana na serikali za mitaa na viongozi wa jamii. Washiriki walikubaliana kwamba upatikanaji wa taarifa sahihi utasaidia katika utambuzi wa mapema ya ukiukaji wa sheria za mazingira na kuchukua hatua za haraka. Hatua hii inatarajiwa kuwa na athari chanya kwa ufanisi wa usimamizi wa mazingira katika kaunti ya Kiambu na inachochea ustahimilivu na ushirikiano kati ya wananchi na viongozi wa serikali katika kulinda urithi wetu wa asili.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.